Mchezo.
Na hapa katikati ulizungumza kwamba Yanga wana haki ya kudai alama zao tatu na fidia ya maandalizi, lakini ukifanya hivyo manake automatically umewakata pia alama Simba ambazo walikuwa wanaweza wakazigombania kwenye huu mchezo. Simba watakachokuja nacho wao watasema kwamba baada ya sisi kukutana na kile kilichotokea siku moja kabla ya mchezo, tulitoa barua ya kuwaomba wenye mamlaka mchezo wetu usitishwe mpaka vitu fulani na vifulani vitekelezwe, na wenye mamlaka wakachukua jukumu la kuusitisha kweli ule mchezo. Sasa unafikiri kwa kitendo ambacho walichokifanya Simba kuwaomba wenye mamlaka na wenye mamlaka wakakubali kuusitisha ule mchezo, alafu baadaye uje uwakate alama Simba, Simba hawatakuwa sehemu ya kwamba wameonewa hapa?
Simba wana uwezo wa kuleta huo utetezi, lakini utetezi huo utapimwa na madai yanayodai na mdai. Kwa mfano katika hilo ni kwamba ukisoma hizo taarifa zote za board pamoja na Simba pamoja na TFF, unagundua kwamba kilichokuwa kikishindaniwa hapo au mgogoro ulianza pale ambapo Simba ilisema sitaleta timu uwanjani.
Yeah.
Mm.
Kwamba sitaleta timu uwanjani. Kwa hiyo na kamati ikakaa kujadili jambo ambalo halijafikiwa wakati.
Mm.
Ukiniuliza mimi nitakwambia kwa mfano mimi ningekuwa bodi, ningesema kwamba kuto kuleta timu uwanjani unajua madhara yake kwa mujibu wa kanuni.
Mm.
Na kukukumbusha tu kwamba usipoleta timu uwanjani madhara yake ni kwamba utapokwa pointi 3, halafu utanyang'anywa na pointi nyingine kwa mujibu wa kanuni.
Yeah.
Kwa hiyo tafadhali na kuomba uzingatie kanuni zinavyosema. Ingewasaidia sana bodi na ingewasaidia sana ile kamati kwamba wamesimama kwenye kanuni. Mgogoro huu ulianza kwa Simba kuleta taarifa kwa umma kwamba hatutaleta timu. Na kumbuka FIFA na CAF wanatumia nguvu kubwa sana kuzuia boycott ya mechi.
Uwanja.
Mm.
Yeah.
FIFA na CAF wanatoa adhabu kali sana kwa watu wanaogomea michezo, kwa sababu dhamira ni kwamba mchezo uchezwe
Yeah.
Mchezo.
uwanjani, mchezo usichezwe mezani, na wala, kwa sababu kugomea kwanza, kitu cha kwanza kugomea ni ukaidi.
Mm.
Na sheria, katika vitu ambavyo sheria inavizungumzia huwa inakuja kutatua migogoro badala ya ukaidi. Huwezi ukasema kwamba Maulid ameniudhi kwa kiasi hiki, kwa hiyo nitamrushia ngumi. Huo ni ukaidi.
Kwa hiyo.
Angalia kanuni zinasema nini. Tuingie kwenye mchezo wenyewe wa mpira wa miguu, una kanuni zake hata ndani ya uwanja.
Yeah.
Inapotokea umefanya kosa ndani ya eneo la penalty, inatolewa penalty. Yule aliyefanyiwa kosa hapewi haki ya kumrushia ngumi beki aliyemletea ile faul. Refari ndo amepewa mamlaka, atatoa mpigo wa penalty.
Sports Arena.